Buya Kamina Mwandagasia,
Naam, Isa Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu.
bila shaka unaendelea vizuri bwana.
Sisi huku tupo kama hatupo, lakini tulikuwepo.
Unamaanisha nini ukisema tupo kama hatupo lakini tulikuwepo?
Anamaanisha tupo kama hatupo, lakini tulikuwepo, kwamba tupo kama hatupo, lakini tulikuwepo, kwamba sio kama hatujui kinachoendelea, sio kwamba hatufuatilii kinachoendelea, sio kwamba hatujui ukweli, tunaufahamu ukweli, ndio tupo kama hatupo, lakini tulikuwepo, kwamba hata mambo yote ya nyuma yale tunayafahamu, ya hapa kati tunayafahamu, tunajua vitu vingi.
Ehe, ehe.
Kwa hiyo tupo kama hatupo, lakini tulikuwepo.
Sawa sawa, hebu niambie kwanza kinachoendelea, maana wanazengo wana IBM channel Wakurungwa wanataka kujua ni nini hasa kinachoendelea au kinachojiri sasa hivi, kwa sababu kila mmoja anapenda kumfuatilia huyu mtaalamu Vladimir Putin ambaye ameendelea kuwatandika manyang'au pamoja na umoja wao kujiunga kwa nchi 50, lakini bado ameendelea kuwatandika. Ni nini kinachoendelea upande huo haswa?
Upande huo bado kuna umwagaji damu mkubwa sana katika jimbo la Bakhmut. Huko Bakhmut bado mambo ni mengi, bado mambo ni magumu pia. Lakini pia taarifa zilizopo, ndugu yangu Isa Benson Mwakilembe na wengine wote ambao tunatufuatilia, taarifa ni kwamba hata pia upande wa Urusi huko jimboni Bakhmut pia wanapata madhara makubwa sana, vifo hapo, yani kuna sehemu ni pagumu sana.
Mm-hmm. Mm.
Ndio maana jana kwenye grupu letu la Baba wa Kivita na Historia ya Dunia nilituma uchambuzi mdogo tu kwa kile ambacho kinaendelea huko Bakhmut. Kuna kwamba ni bado kuna sehemu Ukraine ameendelea kukaza, lakini bado muda uko upande wa Urusi, bado Urusi anachanja mbuga, bado Urusi anakomaa na ameongeza vikosi vingine vya kutosha, kwa sababu lengo kubwa ni kwamba kabla ya tarehe 24 mwezi wa pili, basi liwalo na liwe, watumie mbinu zote, lakini wahakikisha kwamba Bakhmut imeshachukuliwa. Lakini taarifa zingine ni kwamba bado jeshi la Urusi limeendelea kujitanua na kusonga mbele huko upande wa Donbass ama upande wa Donetsk na upande wa Luhansk. Bado Urusi basi amepata mafanikio makubwa sana, amefanikiwa sana huko Donbass kuliko mwanzo. Lakini pia taarifa nyingine ni kwamba huku upande wa Zaporizhzhia bado pia Zaporizhzhia Urusi yuko vizuri, anasonga mbele, lakini kazi kubwa sana tangu vita vianze tarehe 24 mwezi wa pili mwaka 2022, basi kazi kubwa sana ilikuwepo huko Bakhmut, ambapo tumeona wazi kwamba baadhi ya vijiji na miji ya Ukraine ambayo inazunguka Bakhmut imekwisha chukuliwa, iko chini ya vikosi vya Urusi. Na tumeona pia njia zote muhimu ambazo Ukraine alikuwa anazitumia kwa ajili ya kusambaza bidhaa mbalimbali kama silaha na chakula na kupitisha mamluki, njia zote muhimu pia zimekwisha dhibitiwa na upande wa Urusi. Pia ni wazi kwamba pia Wagner wameendelea kusonga mbele na kupambana, lakini pia vifo ni vingi sana, vifo ni vingi sana hapa Bakhmut, japo taarifa hizi hauwezi kuzisikia zikitangazwa ovyo ovyo na manyang'au, lakini vifo ni vingi sana. Vifo vingi viko upande wa Ukraine na kwa upande wa Urusi pia vipo, lakini kwa wastani wake. Ila upande wa Ukraine wao ndo wamezidiwa zaidi. Na taarifa zilizopo, ndugu yangu Isa Benson Mwakilembe na wengine wote ambao wameendelea kutufuatilia, wakina Santiago huko kanda ya Ziwa na wengine wote ndani ya Baba wa Kivita na Historia ya Dunia, ni kwamba imefikia hatua sasa Ukraine ameishiwa mpaka risasi, mpaka risasi zimeisha ndani ya Ukraine.
Mm-hmm.
Wanasema kwamba wana uhaba mkubwa sana wa risasi, wana uhaba mkubwa sana wa baadhi ya wanajeshi pia.
Ehe.
Ndio maana Mwakilembe, Umoja wa Ulaya unajiandaa kupeleka tena wanajeshi zaidi ya 30,000 wanaandaliwa na Umoja wa Ulaya.
Mm.
Wanajeshi 30,000 wanaandaliwa kupeleka tena huko nchini Ukraine. Kwa hiyo Mwakilembe, taarifa ni wazi kwamba ndio kama hivyo, lakini kuna taarifa zimetoka zinasema kwamba Zelensky hajiandai sasa hivi. Zelensky kwa sasa hajiandai,
Zelensky ajiandae.
hajiandai kwa sasa hivi, kwa maana kwamba kwa sasa hivi ninavyoongea na Mwakilembe ni kwamba Zelensky yeye kama yeye amekubali kwamba ameshindwa, kwamba hali ni mbaya.
Ehe. Eh. Kwa nini? Okay.
Zelensky anajiandaa kwa ajili ya mashambulizi mengine mapya kuanzia mwezi wa tatu.
Mm.
Kuanzia mwezi wa tatu ndio kipindi ambacho Zelensky anajipanga, ameenda Ulaya
Mhm.
kukusanya ndege za kivita, kukusanya mizinga ya masafa marefu, kukusanya mamluki, kukusanya vifaru, kukusanya kila aina ya pesa.
Mhm.
Anataka aanze operation maalum mwezi wa tatu. Kwa operation maalum kwa upande wa Zelensky inaanza mwezi wa tatu. Mwezi wa tatu ndio kipindi ambacho huenda Zelensky akatumia nguvu yake ya mwisho kuyakomboa majimbo yote manne mwezi wa tatu. Kwa imani ya Zelensky, imani anaamini ya kwamba mwezi wa tatu ndio mwezi pekee ambao atakuwa amejiandaa, ana kila kitu, ana majeshi ya kutosha, ana vifaa vya kutosha, ana ndege za kutosha, ana pesa ya kutosha, chakula cha kutosha. Anaamini kwamba mwezi wa tatu kwenda mwezi wa nne mpaka mwezi wa tano ndio kipindi pekee ambacho yeye ataweza kuyakomboa majimbo yake yote manne.
Okay.
Huyo ni Zelensky. Lakini sasa Mwakilembe, ukiangalia sasa hivi mwezi wa kwanza Zelensky hali ni mbaya, amechalala.
Mm. Mhm.
Zelensky amechalala mno mwezi wa kwanza.
Mhm.
Mwezi wa pili hali ni mbaya kwake, mwezi huu pia ni mbaya kwake. Mwezi huu pia haupo upande wa Ukraine, hali ni mbaya. Mwezi wa 12 mwaka 2022 mwaka jana hali ilikuwa ni mbaya. Mwezi wa 11, mwezi wa 10, mwezi wa 8 ndo kidogo mambo yakawa kama vile yako upande wa Zelensky. Lakini sasa hivi Zelensky ana hali mbaya. Mwezi wa kwanza, mwezi wa pili mpaka mwezi wa tatu ndipo ambapo Zelensky ataanzisha mashambulizi mengine mapya kwa ajili ya kuyakomboa maeneo yake ambayo yeye ni ya kwake. Amesema atapigana mpaka mwisho. Kwa hiyo unapoona sasa hivi anazurura Ulaya, anazunguka Ulaya, anatafuta ndege zaidi ya ndege 200.
Mhm. Mm.
Sina atampa ndege 200. Ndege 200 ni nyingi sana, hawezi pewa kirahisi rahisi, ni nyingi mno.
Eh, sana.
Umeona, anatafuta vifaru zaidi ya 300, anatafuta wanajeshi zaidi ya wanajeshi 30,000 mpaka 40,000.
Mhm.
Na sasa hivi nchini Ukraine kuna msako wa kutaka vijana waende vitani kwa lazima, sio ombi, kwa lazima. Umeona, kuna msako kabambe nchini Ukraine wa kuwasaka vijana ambao wamekaa ovyo. Mwakilembe hapa ingekuwa ni Bongo singekuwaje
Mhm. Kwa nini bwana?
huu msako
Sasa kusaka vijana ambao hawana mafunzo, vijana ambao wako tu mtaani, kama juzi ile ulivyoongea kuwa ni vijana waliozoea kucheza nini PS tunaita na wao wakijua kabisa ni alafu waende wakapambane na watu mashuhuri katika vita, hawa the musicians hawa Wagner.
mageni PS.
Hiyo si ni kuwatoa muhanga raia wako, ni kuwa sacrifice raia wako. Sasa Zelensky hilo hawazi au ni nini yani? Nashindwa kuelewa hapo, labda unaweza ukatusaidia hapo, inakuwaje kuwaje yani uchukue kijana wa miaka 16 mtaani ambaye maisha yake alikuwa amezoea kucheza PS, alafu aende akapambane na watu ambao wao muda mwingi wako huko kwenye mazoezi ya kijeshi na nini, inakaje kaje hiyo?
Nilikuwa nawaza kwamba ingekuwa ni Bongo ingekuwaje Mwakilembe?
Ehe,
Kwa sababu kuna vijana wengi sana mtaani Bongo, vijana wengi sana wako mtaani ambao hawana kazi maalum.
ndio. Mm.
Hapo tu ingekuwa ni Bongo na hisi Zelensky angepata watu wengi sana. Lakini pia kama unavyosema kwamba hawa vijana hawana uzoefu, Zelensky amefika hatua ya mwisho. Hatua ambayo Zelensky amefika ni hatua ya mwisho, ni hatua ambayo aliwahi kuitumia Adolf Hitler, Adolf Eichmann, Ujerumani, kipindi cha vita vya pili vya dunia. Hatua ya mwisho inaitwa total war. Unapoona nchi iko imeshindwa vita, mara nyingi sasa ndio kipindi ambacho unaona nchi inaanza kukokota, imeachana mgambo wa kawaida, imeachana polisi wa mgambo wamekufa wote, polisi wamekufa wote, Wajeshi wamekufa wote, makamanda hawapo pia wamekufa. Inabidi sasa wewe uende ukakusanye wakulima, wakulima wanakufa wote. Inabidi uende ukakusanye wafanyakazi wapeleke vitu, wanakufa wote. Inabidi sasa uende ukatafute vijana wadogo uwamalize pia. Kwa hatua ambayo Zelensky amefika ni hatua ya mwisho ya vita, inaitwa total war, ni hatua ya kushindwa. Kwa Mwakilembe, Zelensky ndo akili yake imeishia hapo, hata kuwa na akili nyingine. Hiyo ndo akili ya mwisho ambayo anaitumia vitani, kitu ambacho hata kiweza ni ngumu mno. Lakini Mwakilembe vile vile, wakati huo huo Urusi ameongeza jeshi lingine la jeshi 500,000. Maana ni kwamba Urusi amedhamiria Urusi haswa. Urusi maanake yeye anaamini kwamba liwalo na liwe, lakini hata awakomoe manyang'au. Lengo la Urusi ni kumwadhibu Zelensky, ni kuiadhibu Marekani, ni kuadhibu Umoja wa Ulaya. Umeona? Na pia vile vile Urusi ametangaza kupunguza uzalishaji wa mapipa 500,000 kwa siku.
Mhm. Na hatua hiyo ya kutangaza kupunguza uzalishaji wa mafuta inachukuliwa kama ni moyo wa Putin, kwa sababu ni moyo mzuri, kwa sababu huku upande wa pili OPEC hawa, yani mafuta yao ndivyo hivyo hawauzi, yani hilo likoje?
OPEC hawauzi mafuta.
Yani sasa kwa sababu Urusi akizalisha mengi, si huku soko litadorola ndo.
Mwakilembe ndugu yangu, nikwambia kwamba Urusi anajaribu kwa sababu wamempangia bei.
Eh,
Wazungu wamempangia bei.
aha,
Unampangiaje bei mwenye chakula?
ni shida hiyo.
Unampangiaje bei mwenye chakula? Na ujinga huo ndio unaofanya Afrika.
Mhm.
Ujinga huo wa kupangia watu bei ndio unaofanya Afrika. Hauwezi mpangia bei mtu mwenye chakula, ni ngumu sana. Mwenye chakula anatakiwa apange bei. Mtu anayepanga bei ni mwenye chakula. Sasa mimi ndo nawezalisha chakula, mimi ndo mwenye mahindi, alafu unanipangia mimi bei ili uniibie, unidhulumu, sio ili wewe ufaidike. Kwa hiyo Putin amejaribu, anapunguza uzalishaji wa mafuta. Unajua akipunguza nini inatokea? Akipunguza uzalishaji Mwakilembe, Putin anapopunguza uzalishaji maana ni kwamba tunakwenda kuingia kwenye uhaba wa mafuta duniani.
Aha, ah,
Kwa hiyo Mwakilembe, mzalishaji mkubwa wa mafuta ulimwenguni kwa sasa ni Vladimir Putin.
mm,
Sasa akipunguza, maana ni kwamba tunakwenda kushuhudia uhaba wa mafuta duniani, sawa? Maana ni kwamba bei ya mafuta itapanda, kwa sababu Saudi Arabia aliambiwa na Marekani mwaka jana, Joe Biden alimwambia Saudi Arabia baada ya dunia kukumbwa na uhaba wa mafuta, Joe Biden alimwambia Saudi Arabia aongeze
mm, mhm, mhm, mhm,
uzalishaji ili kubalansi soko la mafuta duniani, ili kupunguza uhaba wa mafuta.
eh,
Saudi Arabia akagoma.
mhm,
Umoja wa Mataifa yanayoongoza kwa mafuta ulimwenguni OPEC wakagoma. Hali ikawa mbaya zaidi mpaka Marekani. Sasa hivi Putin ameamua kwamba sasa nyie tulieni, mimi napunguza mapipa 500,000 kwa siku, ili tuone itakuwaje, tuone mtafanyaje, tuone si mmepandisha, si mmeweka bei mnataka nyie, si mmeweka bei mnataka nyie, na mimi ndio mwenye mafuta duniani.
aha, aha,
Sasa pangeni bei yenu na punguza mapipa dunia ya mafuta, tuone itakuwaje.
ah,
Maana ni kwamba tunakwenda kushuhudia uhaba tena mafuta. Kwa hiyo ili kuokoa hilo, inabidi umoja wa Kiarabu wao wenyewe wakubaliane kuongeza uzalishaji ili kufidia gepu. Nje hapo hali itakuwa mbaya zaidi.
mm,
Mwakilembe, mimi yangu ni hayo.
eh,
Labda tuwakumbushe tu ndugu zetu kwamba tunawaalika pia kwenye kundi la Baba wa Kivita na Historia ya Dunia.
yeah, mhm,
Lakini kundi letu hili sio kundi la siasa,
ndio,
ni kundi la kuelimika, kutafuta maarifa na taarifa ili kuepuka kuishi maisha ya michongo michongo.
aha, eh, aha,
Kwa hiyo tunawaalika ndugu zetu wote wajiunge na kundi la Wababa wa Kivita na Historia ya Dunia.
mm,
Wapige namba 0762 15 50 25.
mhm.
Mimi nikushukuru bwana,
Mimi nakushukuru pia ndugu yangu,
asante sana.
asante.